Ya kwanza tunatanguliza kupana message yetu ya condoleance ku familia zote ambapo zimefikia kupoteza watu pale Uvira. Kwa juu kwa leo sisi tunawaita ni wamartiri, yaani ni washujaa wanakufa kwa sababu ya kitu ambacho sisi kama raia tunakiomba. Ile tunawapatia mkono wa pole wote ambapo walifisha.
Ndio,
Tunashtuka kuona jeshi ambapo linapaswa kuitwa jeshi la kuchunga wananchi na mipaka, jeshi ambapo linapaswa kuchunga watu na vitu vyao, ni jeshi ambapo inapata nguvu kwa sababu ni raia mwenye hana kitu chochote, inapata nguvu ya kumua.
ndio, ndio.
Lakini mbele ya adui yule mwanajeshi anakuwa anaachililia raia yenyewe. Kwa hiyo inakuwa raia inauawa na mwanajeshi yuko. Unaangalia raia, jeshi anakimbia kutoka Goma hadi Kalemi. Sasa zile eneo we mwanajeshi ambapo unaitiwa kukinga raia unakimbia, raia ataishi namna gani?
Ukimya, upweke, mji bila kazi ndani ya mji wa Baraka leo tariki 9 mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Niite Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Pena mtazamaji, tumejikita ndani ya mitaa ya mji wa Baraka na hivyo tumekuta mji umebaki kimya kabisa siku ya leo ya tariki 9. Tumekuta hamna kazi yoyote, hamna kina mama ambao wanajishughulisha na hali ya uchuuzi. Parking haikuweza kabisa kuonekana hata pikipiki hata moja, haiza gari yoyote ile kuweza kutembea katika mitaa ya Baraka. Usiendelee kujiuliza maswali mengi, tatizo ni ile ile tu ya jemedari Gasita Olivier ambaye anapatikana ndani ya mji wa Uvira, hawezi kuondoka. Raia wamepinga hilo na wamesema itaendelea hivi mpaka jemedari huyo atakaotoka hapo ndani ya mji wa Uvira. Mji wa Uvira umeonekana kuwa na moto uliowaka jana na vifo na majeruhi mengi ambayo yamefanyika siku ya jana tariki 8 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hivyo raia waliamua kuingia mtaani baada ya kufanya wiki nzima wakiwa na mgomo baridi, wakajielekeza katika meya mji wa Uvira kuweza kupeleka vikaratasi vyao, na hapo ndipo vurugu lilizokwenda kuanza. Jeshi la serikali liliweza kuanza kurusha risasi kwa raia kwa sababu ilikuwa ni mshike mshike, raia wakijibu kwa kurusha mawe. Yote haya yanafanyika kwa sababu tu Gasita Jemedari Olivier ambaye ametumwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aweze kuondoka ndani ya mji wa Uvira. Hapa mji wa Baraka tena leo tariki 9 mwezi wa 9 mwaka 2025, raia tena wameitika wito kwa kuweza kufanya mgomo baridi. Na katika pitapita zetu, mpendwa mtazamaji, utakwenda kushuhudia baadhi ya watu ambao tulikutana nao, viongozi ambao tumewalenga kukutana nao ili waweze kutoa mwangaza rasmi kuhusiana na mgomo baridi ambao unaendelea ndani ya mji wa Baraka. Na pia tutapenda kujua, je, mgomo huu utaishi hapa leo aidha utaendelea endapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka sasa imebaki kimya kwa hali yoyote ile ambayo inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili jemedari huyo aweze kuondoka ndani ya mji wa Uvira.
Kwa majina naitwa Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la raia la wananchi wa Kongo ambapo wanaita Sosiko RDC katika jiji la Baraka.
Asante sana. Tunakuwa na kama wiki hivi sasa. Katika hii wiki kulikuwa na siku tofauti tofauti ambazo tumefanya migomo na raia wameitishwa kuheshimisha hilo. Raia pia wameonekana kuheshimisha leo, hata siku ya leo pia wameheshimisha hilo, siku bila kazi na mji wa Baraka. Ukiona kama ulivyo, hamna kazi yoyote ile kabisa. Mwewe kwenu nyinyi mnakuwa na mtizamo gani na hali ambayo inaendelea kwa sasa? Raia pia wangependa kufahamu kwa sababu hili litaishia wapi?
Ya kwanza mbele ya kuanza, bwana mtangazaji, ni kutosha shukurani zetu za dhati kwa tabaka zote za wananchi ambapo wanaishi katika jiji la Baraka, tukianzia kwa wafanyabiashara wa Baraka, tukianzia kwa watu wa maboti, tukianzia kwa wachukuzi kwa aina ya magari pamoja na mapikipiki wale tunaita wa motar, na wafanyakazi wote ambapo wametusikiliza, mashirika ambapo zinahusika na kutosha huduma ya watu ambapo tunaita ma ONG nationale na international, kwa kuitika wito wa shirika la raia kufatana na kozi ambapo iko noble, kulingana na raia ndio imetuambia kwamba ni wao ambapo wanachungwa na ni wao ambapo watauawa ikiwa Uvira Baraka inaanguka katika mikono ya AFC M23 Twirwaneho Ngumino.
Ndio. Ndio.
Ni kwa hiyo ni kufatana na gisi serikali ya Kongo ambapo kupitia pale Kinshasa imemtuma jamadari Olivier Gasita kuja kusimamia operation pamoja na renseignement. Ni kwetu sisi tumempinga na tunapenda zaidi kuambia raia kwamba Hatukumpinga kwa sababu ya umbile yake, wala tukumpinga kwa sababu ya kuwa ni kabila la Kinyamurenge. Tunampinga kwa sababu ni mojawapo wa watu ambapo hawastahili kukua pale katika Uvira kwa sababu ni traître. Na traître yani katika Kiswahili wanasema ni msaliti. Na ni msaliti kwa sababu alipana miji mingi. Ukiangalia Bukavu, Minova, Kavumu, Kamanyola imeanguka kwenye mikono yake. Kwa hiyo mtu kama na ule hatuna tena naye confiance, na ndio maana sisi tunasema kwamba ni heri watuletee mtu mwingine, ni mwanajeshi na ni mkongomani huyu ambapo tunamkataa Olivier Gasita, ni mwanajeshi na ni mkongomani, na aende atumikie ingine nafasi, kwa sababu katika jeshi kuna zingine eneo ambayo anaweza kutumika, lakini sio katika jiji la Baraka au katika jiji la Uvira.
Asante sana. Wananchi wa Uvira wameingia barabarani siku ya jana na imeleta maafa pia, na mpaka hivi serikali haijaonyesha sura yoyote kwamba imejibu kwa madai ya raia. We unakuwa na mtizamo gani kama kiongozi wa shirika la raia? Kuna serikali kabisa imekaa kimya kuhusiana na watu wanauawa, wameamua kuingia barabarani ili kuweza kudai haki yao ya kusema kwamba hawamtaki mtu fulani.
Ya kwanza tunatanguliza kupana message yetu ya condoleance ku familia zote ambapo zimefikia kupoteza watu pale Uvira. Kwa juu kwa leo sisi tunawaita ni wamartiri, yani ni washujaa, wanakufa kwa sababu ya kitu ambacho sisi kama raia tunakiomba. Ile tunawapatia mkono wa pole wote ambapo walifisha.
Ndio.
Ya pili ni kusema kwamba tunashtuka kuona jeshi ambapo linapaswa kuitwa jeshi la kuchunga wananchi na mipaka, jeshi ambapo linapaswa kuchunga watu na vitu vyao, ni jeshi ambapo inapata nguvu kwa sababu ni raia mwenye hana kitu chochote, inapata nguvu ya kumua.
Ndio. Ndio.
Lakini mbele ya adui yule mwanajeshi anakuwa anaachililia raia yenyewe. Kwa hiyo inakuwa raia inauawa na mwanajeshi yuko. Unaangalia raia, jeshi anakimbia kutoka Goma hadi Kalemi. Sasa zile eneo we mwanajeshi ambapo unaitiwa kukinga raia unakimbia, raia ataishi namna gani? Kwa hiyo ndio maana tumelaani ile kitendo na kusema kwamba ni lazima serikali afate nyayo za wananchi. Ni sisi ambapo tuliwachagua na sisi ambapo tunaomba yule generali atoke, na hatuogopi kitu na hatuogopi kifo, na tutaendelea kila siku kwa kuambia wananchi kwamba komba yetu iko continuel. Hatutakunja mikono kwa sababu wameua watu. Wale ni wa martyr na cause yetu iko noble, na tutaendelea kuambia kwamba ni lazima yule General Olivier Gasita atoke katika province yetu ya Sud Kivu. Wampeleke Maniema ipo, wampeleke Lubumbashi, wampeleke Kalemi, wampeleke Kinshasa. Kuna eneo nyingi, sio kwamba akuje tena atumikie Sud Kivu. Kama ni sisi raia ambapo tulichagua serikali tunayo, labda mtu wetu wa damu ya mwisho ndio atakuja kuongozwa na yule General Olivier Gasita.
Watu wa Baraka wanataka kujua hatima yao kwa sasa kulingana na hali ambayo inapitikana sasa ya migomo. Wanataka wafahamu, je, tunaendelea endapo kama serikali haikuweza kabisa kujibu kwamba Gasita Olivier aweze kuondoka, je, tunaendelea katika hali hii ya mgomo haiza kutachukuliwa hatua nyingine?
Nawaza nilianza na shukurani zangu kwa raia wote, na tumewaambia kwamba kwa leo mgomo kwanza unashitishwa, ni kufatana na tutakuja tena mbele ya raia kuambia nini ambacho tutaendelea tena kukifanya, lakini tuko pamoja na raia na gisi tunavyokuwa tunajulisha raia, na ndivyo tena tutakuja tena kuwajulisha nini mipangilio ambapo tutafanya baada ya mashirika zote za kiraia na vuguvugu za wananchi ambapo wanaita ma mouvement citoyen.
Ndio. Ndio.
Wakati tutakutanana tutaongea na tutakuja kuambia raia nini ambacho tutakifanya msiku ambazo zinazokuja.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana wana mtangazaji.